Serikali mkoani Njombe imewataka wafugaji wa mbwa na paka kuacha kufuga wanyama hao kwa wingi ambao hawezi kumudu gharama za kuwahudumia chakula pamoja na gharama za chanjo mbalimbali, hali ambayo husababisha mbwa kubaki wakizagaa mitaani na kusababisha madhara ikiwemo kueneza ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Bi Claudia Kita alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Njombe Antony Mtaka kwenye maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani yaliyofanyika wilayani Ludewa mkoani Njombe.
Mbwa sio mbwa, wana kazi zake. Tunajua faida za mbwa, mojawapo kubwa ni kulinda miji yetu, kutulindia mali tulizo nazo kwenye kaya zetu. Ndio kazi kubwa ya mbwa. Sasa mimi sioni sababu ya kaya moja ndogo ya familia ndogo tu, lakini mtu anafuga mbwa hawa wa kawaida, mbwa zaidi ya watatu wako nyumbani kwake. Hawa mbwa hajawaandalia mazingira mazuri, wanakula nini, hata kujisaidia wanajisaidia hovyo, lakini pia kazi wanaoifanya pale haijulikani. Wamekonda, mbavu zinahesabika. Hawa mbwa wanakuwa hawana faida. Lakini ukimfuga mbwa wako mmoja au wawili vizuri, ukaandalia kabajeti ka chakula vizuri, mbwa wako akawa na afya, ukawafundisha namna nzuri ya kulinda maeneo yako au nyumba yako, mbwa hao watakuwa msaada. Sasa inafika mahali kaya zingine mbwa anakuwa mdokozi, anaweza takaeneza magonjwa, si kwa sababu tu ya kumng'ata mtu, lakini kwa sababu humlishi, anakuja kudokoa chakula ambacho watoto wanakula. Umewapakulia watoto chakula pale, mbwa naye anaenda anakula pale pale, kwa sababu hujamtunza, hujamwandalia maisha yake kama mnyama pale nyumbani. Kwa hiyo nitoe rai kwenu wananchi wa Ludewa, lakini na mkoa wote wa Njombe kwa ujumla, tufuge mbwa idadi ile ambayo tunawahitaji, tuwaandalie mazingira mazuri ya kuwatunza. Lakini tunapofika pia kwenye kupata aina ya mbwa, lazima tuhakikishe tunampelekea mbwa wetu kama ni jike dume ambalo ni bora, ili uweze kuzalisha mbwa wengine ambao ni wazuri, ambao pia unaweza ukawafanya biashara ukawauza. Lakini unamwachia mbwa anaenda kukutana na madume ambayo hayaeleweki huko mtaani, anakuja na kuzalia vitoto sijui sita sijui ngapi ambavyo ni vidhaifu, ambavyo ni mbegu mbaya, huweza hata ukauza, alafu vinakuwa havina chakula cha kutosha, vinabaki pale vinatia huruma, manyoya yananyonyoka, yanaweza kaenda hata kwenye unga hapo nyumbani. Niombe tubadilike, tufuge mbwa. Ni kweli tunatambua faida za mbwa, tufuge mbwa kwa faida, tufuge mbwa ambaye tunamudu.
Daktari wa mifugo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe ameeleza madhara yanayoweza kutokea ikiwa mbwa au paka wasipopata chanjo, huku maafisa mifugo na uvuvi kutoka halmashauri za mji wa Makambako na Ludewa wakieleza namna walivyoshirikisha wananchi tangu chanjo hiyo ilipozinduliwa.
Zoezi la maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 28 Septemba. Zoezi hili limezinduliwa rasmi katika mkoa wetu siku ya tarehe 24 Septemba na likaendelea mpaka kufikia siku ya leo ambayo ni kilele, na mheshimiwa mgeni rasmi katika zoezi hili alikuwa ni kaimu mkuu wa mkoa wa Njombe ambaye amehudhuria na kutoa maelekezo mbalimbali katika shughuli nzima ya udhibiti wa ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kwa kifupi, ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa ambao husababishwa na virusi, na ugonjwa huu unaenezwa kutoka kwa mbwa au paka ambaye ana hivi virusi. Akimng'ata binadamu, binadamu huyo anapata sasa huu ugonjwa, na ugonjwa huu ni hatari na hauna tiba kwa pande zote, kwa maana ya kwa wanyama lakini pia na kwa binadamu, kwa sababu ni ugonjwa wa virusi. Zoezi hili la maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa kimkoa tumelifanyia katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Kama tulivyoweza kushuhudia, wananchi wameleta mifugo yao kwa maana ya mbwa kwa ajili ya kupata chanjo, Na chanjo hii imetolewa bure kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilitoa chanjo kwa ajili ya kuchanja mbwa katika sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa. Lakini zoezi hili halijafanyika tu katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa, isipokuwa limefanyika katika halmashauri zote za mkoa wetu wa Njombe. Mkoa wa Njombe una halmashauri 6 na Ludewa ikiwemo. Kwa hiyo zoezi hili limefanyika katika maeneo yote na wananchi wamechanja mbwa wao, na zoezi litaendelea, halitaishia leo, bado mbwa wanaendelea kuchanjwa katika maeneo yetu, lakini tunashukuru wananchi wanazidi kujitokeza kwa ajili ya kuchanja mbwa. Basi ni nini sasa athari za kutochanja mbwa dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa? Kuto kuchanja kunapelekea sasa mbwa wanaweza wakapata huo ugonjwa na kuweza sasa kung'ata binadamu ambao wanaweza wakapata ugonjwa huu. Na shida kubwa mwa binadamu akipata ugonjwa huu, kwanza gharama za matibabu. Kuna chanjo ambayo inatolewa kwa binadamu ina gharama kubwa sana ukilinganisha na zile gharama ambazo zinatumika kuchanja mbwa. Lakini athari ya pili ni kupoteza uhai. Binadamu asipowahi kwenye huduma za afya anaweza akapoteza maisha kabisa. Hivyo basi ugonjwa huu ni hatari sana. Lakini nini sasa faida za kuchanja? Tukichanja mbwa wetu na tunakuwa na nafasi kubwa sasa ya kutoweza kupata huu ugonjwa. Kwa hiyo tunakuwa hatutatumia gharama zingine ambazo sio za msingi kwenye matibabu ya binadamu au pengine mbwa sasa wakishapata ugonjwa huu, kwa sababu nao hufa. Na pia tunazuia vifo kwa binadamu ambavyo sasa vinasababishwa na ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa. Lakini ninashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amejaribu kuzielekeza halmashauri, kwa maana ya wakurugenzi wa halmashauri, kulichukulia swala hili kwa uzito kwa kuweza kutenga fedha kutoka kwenye bajeti zao za mapato ya ndani kwa ajili ya ununuzi wa chanjo ili waweze kuchanja mbwa kwenye maeneo yetu yote ya mkoa wa Njombe. Lakini pia hakuishia hapo, amezidi kutoa rai kwa wananchi kuweza kujitokeza na kugharamia mazoezi hili la uchanjaji pale inapobidi. Kwa hiyo kwa kifupi, pia kama daktari nazidi kuahidi kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu hatari wa mbwa, wa kichaa cha mbwa, lakini zaidi wazidi kujitokeza kwenye mazoezi ya uchanjaji kama jinsi walivyojitokeza leo, wazidi kujitokeza zaidi na zaidi ili tuweze kuchanja mbwa wengi kadri itakavyowezekana, ili tuweze kuzuia sasa ugonjwa huu hatari kwa pande zote, kwa maana ya wanyama wetu mbwa, paka, lakini pia na kwa binadamu.
Hii ya kuchanja bure, ofa hii itaenda kwa muda gani?
Ofa hii ya kuchanja bure itafanyika kwa kipindi ambacho hakitazidi wiki moja, kulingana na dozi, kwa maana ya chanjo ambazo zimenunuliwa kwa ofa zitakapoisha. Baada ya hapo mwananchi atatakiwa sasa agharamie peke yake sasa kwa ajili ya kuchanja mnyama wake. Lakini kwa sasa tutaendelea kuchanja kwa bure, kwa sababu wizara yetu imetoa chanjo kwa ajili ya uchanjaji wa mbwa katika kipindi hiki cha maadhimisho.
Kwa sababu mbwa ambaye hajachanjwa, hata kama haonyeshi dalili za kichaa cha mbwa, huyo ana uwezekaniko mkubwa aking'ata binadamu au mbwa mwingine, anawasababishia wanapata kichaa cha mbwa. Na hiyo inatokana na kwamba kisayansi au kitaalamu ni kwamba mbwa ambaye hajachanjwa ana kiwango kikubwa cha virusi vinavyosababisha ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Kwa upande wao wafugaji waliofika na mbwa kwa ajili ya kupata chanjo kwa gharama nafuu hapa wilayani Ludewa wamesema.
Kwa kuja kutuendeshea hili zoezi hapa wilayani kwetu, manake na sisi tutaondokana na hili tatizo la ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Ndio, siku ya leo umeadhimisha vipi nyie kama wafugaji wa mbwa?
Tumeiadhimisha rasmi kwa kuja kuwaleta mbwa wetu kwenye chanjo hapa pamoja na kusikiliza maelekezo yote tuliyokuwa tunapewa hapa kutokana na Ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Na mmepata unafuu gani kwenye siku hii ya maadhimisho kwenye uchanjaji?
Kwanza tumepata unafuu kwamba zoezi limefanyika jirani na nyumbani kiasi kwamba inakuwa rahisi kumtoa mnyama nyumbani kumleta kwenye sehemu ya chanjo.
Maadhimisho ya siku ya kilele cha kichaa cha mbwa duniani kimkoa yamefanyika hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe, na mimi ni Prosper Mfugale.